Wapenzi watazamaji wa hichi kituo cha Kenyan Media mahala popote mlipo, wacha niweze kuwapea asante kwa support ambayo mnazidi kunipea. Kwa wale wageni ambao mnanipata kwa siku ya leo kwa mara ya kwanza, hapo chini kuna penye wamekuandikia subscribe, finya pale. Na je, utajuaje kama umeweza kusubscribe? Kama wewe ni mgeni, ukiingia mara ya kwanza itakwambia subscribe, lakini ukisubscribe itakwambia subscribed. Hiyo ndio njia moja ya kunisapoti. Baada ya Wakenya kupea tume ya uchaguzi na mipaka hapa nchini Kenya IEBC pressure kuhusu ununuzi wa kura ambao unaendelea upande wa Olkalou ambao unaendelezwa na serikali, wamelazimika sasa kumuita mbunge mmoja mwenye anaitwa David Gikaria, mbunge wa Nakuru East kama sijakosea, aende kuandikisha taarifa eti kwa tuhuma za kwamba alikuwa anahongana. Hebu sikiliza, yani IEBC nasema eti kwamba wamemuita aende kuandikisha taarifa kwa tuhuma eti kwamba alikuwa anaongana, lakini mimi na wewe tuliweza kumuona na kumsikia, au bado kama hujaweza kumuona nitakuwekea huyu mbunge akisema kwamba alitumia shilingi milioni 1.2 kuwaonga wananchi. Namba 2, eti amekuja na 250,000 kuwahonga wananchi tena. Hebu sikiliza venye huyu jamaa alikuwa anazungumza hapa hivi.
And for avoidance of doubt, on Monday, this committee has summoned the Honorable David Gikaria, the member for Nakuru Town East, to appear to respond to allegations of breach of the code of conduct in the ongoing Olkalou by-election campaigns. As we have said, we are consolidating our gains as IEBC. We are raiding the base because it is time that we did what we must do under the Constitution.
Nina imani umeweza kumsikiliza hapo. Mimi kitu ambacho kimenishangaza ni pale ambapo anasema tu kwamba we have summoned him to write a report on the allegations. Yani mpaka kitu ambacho kinaonekana, mtazamaji wangu, they are calling it an allegation. Huyu mbunge peke yake alisema kwamba serikali ilimpea 250 akuje kuhongana ili wananchi wapigie candidate wa serikali kura. Akaeleza kwamba jana yake alikuwa ametumia shilingi milioni 1.2. Hiyo ni kuenda kinyume na code of conduct. Yani IEBC sometimes mimi naona ni kana kwamba wanataka kubeba Wakenya ufara. Hawa watu wametoka kusomea DCP. Alafu sasa hivi they are now suggesting that David Gikaria makosa ambayo aliweza kuyafanya it is alleged, yani ni tuhuma, haya makosa ya kuhongana.
Jana sawa, one term, na ndio nawaambia ukisema one term, wako na mkutano yao pale chini, enda hapo hapo ndio inakufaa, si ndio? Tunasema hivi vijana, jana tulikuwa hapa, jana tukasikizana, nikaita mikutano ngapi? Kuna mtu alifukuzwa? Kuna mtu yote alifukuzwa? Lakini mimi nilikuwa na 250,000 ya mikutano ya jana, watu wakajaa. I had to go home and get another 800,000 jana. Jana peke yake hapa kwenu nilitumia 1.2 million jana, kweli. Na sikufukuza mtu. Kuna mtu alifukuzwa kwa mkutano, na nikasema wale ambaye wamekuja ambaye hawajaalikwa wakae tu, lakini tulipoanza tukawaambia kwa sababu huko umeandikwa, tukae kando na tukamalizana.
Na tukabaki na wale, si namna hiyo? Ndio tukasema aje, siku ya leo hatutaenda kwa hiyo ende na rika, na tukasema leo tutaanza na vijana, alafu kesho tutaenda tulete wamama. Sasa kesho tukiita wamama, vijana watakuja? Hawezi kuja, si ndio? Ndio tusikue na ile maneno ilinipata jana, na tukakubaliana ya kwamba kila mtu ambaye amekuja akae na asikize. That one was for yesterday. Today, na ndio nawaomba vijana wa hapa, kama wengine wametoka Dundori, usikize tu, na ukitoa hiyo Marvin kwa masikio utanisikia vizuri sana. Ndio nawaambia leo, tukasema mimi tumekuja hapa wajumbe wangapi? Wanne. Mimi nimepewa wodi ambaye inaitwa Githima polling station ngapi? Mimi nimepewa Githima na nikapewa Nyakiambi. Polling station ngapi? Mbili. Alafu tuko na polling station moja mbili hapa katika wodi ya Merangine kumi na ngapi? 13. Wale wa ndugu zangu wengine tayari wameenda mikutano ya kwa kule, kama hapa CCM siko na mtu na ako na yeye, naye amepewa pesa yao. Tunaelewana? Kama ni Kandutura kuna mwingine, kama sijui ni wapi, kila mtu amepewa yake.
Unajua mtazamaji wangu, imebidi niende kuangalia IEBC Code of Conduct for the candidates. IEBC nasema kwamba candidates must not offer inducements to voters. IEBC can disqualify a candidate who violates this. Ukiangalia mtazamaji wangu, tusemezane tu ukweli. Ukiangalia hapa, huyu bwana David Gikaria mwenye ameweza kuitwa na IEBC eti aende kuandikisha taarifa, alisikika yeye mwenyewe akisema kwamba ametumia jana yake alikuwa ametumia shilingi milioni 1.2, eti kwamba leo ambayo ilikuwa ni hiyo siku alituma na shilingi la 250,000 za kuhongana tu. That is like kununua kura. Na kulingana na code of conduct, mtazamaji wangu, candidate yeyote mwenye atapatikana akihongana, of which David Gikaria alikuwa anahongana kwa niaba ya Mchina wa UDA, na ni kitu ambacho kiko na ushahidi. IEBC wamefumbia macho hilo, mbona wasidisqualify the UDA candidate from the by elections? Ndiposa wananchi waweze kuona IEBC iko serious. Au huyu David Gikaria ataenda kipindi ambapo ameweza kuitwa aende kusema kwamba that video was AI generated. Tusemezane tu ukweli, mtazamaji wangu. Of course they have done good kumuita David Gikaria aende kuandikisha taarifa, lakini sio eti kwamba wameweza kumuita David Gikaria mbunge wa Nakuru Town East wakipenda. Ni baada ya pressure kutoka kwa wananchi, baada ya pressure kutoka kwa vyombo vya habari vikiwaambia, how comes you are calling yourself an IEBC, a commission which is independent, kipindi ambapo David Gikaria alikuwa anapeana pesa pale, alikuwa ananunua kura, lakini hamjaweza kuchukua hatua zozote. Tusemezane tu ukweli, mtazamaji wangu. Let me tell you this. Kuna makosa kidogo kidogo ambayo hii IEBC inafanya, makosa ambayo huenda yakafanya Wakenya kukosa kuwaamini katika matokeo ambayo huenda wakatangaza 2027 during the presidential or the general elections. Kwa sababu angalia sasa, mbunge wa Kipipiri Wanjiku Muhia alipigwa faini ya shilingi milioni 1.5 eti kwa sababu aliweza kusema kwamba kama wewe sio mpiga kura wa Olkalou usipige kura Olkalou katika uchaguzi huu wa by election. Eti hayo ndio makosa yake tu. Be it wewe ni Mkikuyu, be it wewe ni kabila ingine, but you are not registered as a voter in Olkalou, usijaribu kupiga kura. Eti kwamba hayo matamshi ambayo aliweza kuyatoa hivyo yametosha Mboga kumpiga faini ya shilingi milioni 1.5 na aweze kuandika barua ya kuomba msamaha. Lakini hawajaweza kupata serikali na makosa number one, kwa kuhongana hadharani, inducements. Wamepeana pesa hapo, wananchi wanapewa. Umesikia mwingine alikuwa anatumia sijui ni milioni 1.2, mwingine akapewa 250. Unasikia sio yeye peke yake, wabunge wengine walikuwa kwenye maeneo tofauti tofauti, na wao walitumwa waende pale na pesa. Alafu IEBC imenyamaza, inataka Wakenya waweze kuichukulia serious. They want now Kenyans to take it serious. They could have acted long time ago to disqualify that UDA candidate because they are using inducements, wanatumia hongo. Mfano, umeona wananchi wameanza kuundiwa barabara, mbona hawakukuwa naunda hapo nyuma? Mbona sasa hivi kipindi cha uchaguzi mdogo wameanza kujenga stadium ambayo iliweza kufunguliwa na candidate wa UDA? Mbona ikukuwa inaundwa hapo kitambo, kipindi ambapo huyu candidate wa UDA Muchina Nyaga alipokuwa mwenye anasimamia maswala ya CDF? He was even the PA, personal assistant ya huyu mbunge mwenye alifariki. Mbona hawakutengeneza hiyo stadium? Mbona hawakuchimba hivyo visima kipindi hicho? Mbona hawakuleta hizi boats ambazo wamepeana upande wa Olkalou hicho kipindi? Mbona hawakuleta hao vifaranga ambao nimeona wameleta leo 3,000 kwa wananchi wa Olkalou kipindi kile? Those are the inducements. Yani unapea mtu hongo ndiposa aweze kuchagua mtu wa chama chako. Hapo IEBC kuko inaona up to until wananchi wakaipea pressure kupitia mitandaoni kwamba UDA imekosea, you need to take an action. We cannot continue like this, ladies and gentlemen. Of course, they have summoned him, but we cannot continue like this. Eti ni lazima wasukumwe ndiposa waweze kufanya hatua. And trust me, IEBC is not going to do anything with David Gikaria. Watamwacha kwa sababu mimi ninaona mwenye anaendesha IEBC ni William Ruto, sio Erastus Ethekon. What is your take? Mimi iwapo IEBC au makamishina wake wataniangalia au watoto wa hawa makamishina, just advise them that let them be neutral, wasiegemee upande wowote, wasianze kutuonyesha hadharani kwamba wao wanaegemea upande wa serikali. According to the IEBC, it is a must that commission to be an independent commission, sio eti kwamba ni ya serikali. What is your take? Wasipo acha kutumika, hata matokeo yoyote ambayo wataenda kuyatoa, mtazamaji wangu, hayataaminika. What is your take?